Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Ayubu Mohamed Mahmud amewataka watendaji na viongozi wa shirika la bandari sambamba na vikosi vya ulinzi na usalama kuwa makini na kuhakikisha usimamizi na upekuzi wa bidhaa zinazoingia na kutoka nchini ili kudhibiti wafanya biashara wajanja wanaokwepa kodi pamoja na kulinda usalama wa wananchi. Ameyasema hayo mara baada ya kumaliza ziara ya kushtukiza katika bandari ya Zanzibar ambapo alipata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali na kubaini mapungufu kadhaa katika ukaguzi wa bidhaa mbalimbali zinazoingia na kutoka nchini.
Sisi zote ambazo tumepita, mnafanya kazi kubwa na jitihada zenu kubwa, tunazijali na kuzithamini na tunazipongeza sana, lakini yale mapungufu yale tutapaswa tuyafanyie kazi. Tuyafanyie kazi ili kusudi tusitoe mianya ya hawa wajanja wachache kuendelea kutuhujumu. Linda mambo haya. Lazima tushikamane. Hatusemi tucheleweshe, hapana. Tuwahishe kwa maana ya kuwa tutoe huduma kwa ufanisi, lakini bila ya kuacha paramita yoyote ambayo itaathiri nchi au wananchi wake.
Kwa upande wao, manahodha wa majahazi bandarini wametoa malalamiko yao kwa serikali pamoja na kusema changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wanapokuwa katika vyombo hivyo.
Za bahari ni kazi ngumu sana, si kazi rahisi. Lakini serikali sasa haitujui kwa tunafanya kazi ngumu, na ni watu waliokuwa hakusoma basi. Kwa tunapata matatizo hapo Chumbe hapo, hata mkiambia serikali njoo mtusaidie, mtu anakufa hapo, hawezi kuja. Mpaka ukataka boti za serikali inaambiwa hazina mafuta, hazina hivi, hazina hivi. Sasa hiyo itakuwa changamoto ngumu kwetu sisi. Akiumia ndo kaumia, basi hana kazi. Akikatika kakatika hana kazi. Lakini na serikali ikae tujue na sisi kama ni wafanyakazi, ni watu tunaothamini serikali halafu kuliko watu wote hao. Lakini sisi tunaithamini serikali.
Mazingira kwa kweli si mazuri sana, naweza kusema, kwa sababu misaada ndo midogo. Tunafanya kazi lakini kusaidiwa ndo kudogo. Shida yetu msaada, tunapata matatizo lakini msaada unakuwa mdogo. Inatokezea chombo kinapata hitilafu, unatoa taarifa lakini unakuta hakuna ufuatiliaji baadaye. Watu wanaweza kuwa wanapotea au mizigo inapotea. Sasa swala kama ile hapa tungepata kusaidiwa kukawekwa labda chombo, kitokezea taarifa, tunatoa taarifa kwamba bwana kumeharibikiwa, vyombo vinawahi vinakuja kutoa msaada.
Kwa hiyo wao kwanza wafanye uchunguzi wao kwanza. Sisi tukipakia mzigo hapa bandarini inakuwa ni mzigo sisi tunavyojua sisi ni halali. Sio kama tunapita tena tunapita bandari za panya panya, sio. Tunapakia bandari hii, bandari halali. Kwa hiyo mimi wito wangu hii sheria iangaliwe tena upya.
Ziara hiyo ya mkuu wa mkoa wa Mjini ilikuwa yenye lengo la kuangalia mapungufu na changamoto mbalimbali zilizopo bandarini.